Ujumbe wa siku ya leo ya Pasaka, nataka tujifunze umuhimu wa kufufuka kwa Yesu. Yesu kufufuka kwake ni muhimu kwetu. Na tutasoma maandiko kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Na maandiko yanasema, hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Bwana yabariki maneno yake. Haleluya. Ukisoma kwenye Mathayo anaelezea kinamna yake. Ukienda kwenye Marko anaelezea kwa namna yake. Mathayo hapa anataja Mariamu Magdalena, anasema na Mariamu yule mwingine. Kwenye Marko anamtaja Mariamu wa mama yao na Yakobo. Haleluya. Pamoja, akaongeza pamoja na Salome. Kwa hiyo hawakuwa wawili tu, walikuwa zaidi ya wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni habari inayoonyesha kisa namna gani Yesu alifufuka na namna gani habari zilisambaa. Ukiendelea kusoma pale mbele, kulikuwa na watu wa aina mbili waliotoa habari. Watu wa kwanza walikuwa ni hao wanawake. Yesu aliwaambia wapeleke habari kwa wanafunzi wake. Haleluya. Wanawake oye! Ah, jamani, wanawake oye! Unaona, Yesu anapofufuka mtu wa kwanza kuenda kushuhudia na kutoa habari ni nani? Ni nani? Kwa hiyo wanawake ni watumishi wa Mungu aliye hai. Lakini watu wa pili ambao wanaenda kutoa taarifa ni walinzi. Hatujasoma hapo, lakini ukiendelea kuanzia mstari wa 11, walinzi nao walienda kwa wale makuhani na wakuu wa makuhani kuwapa habari ya nini kilichotokea. Waliposikia wale viongozi wakawaambia, tangazeni kwa watu kwamba wanafunzi wake walikuja wakamuiba usiku wakati tumelala. Huku ni ukosefu wa akili, kwa sababu yani sifa ya mlinzi, sio, mnanielewa? Sifa ya nani? Sifa ya mlinzi hatakiwi kulala akiwa lindoni. Sasa fikiria, hao walikuwa ni askari wa Warumi, na Warumi walikuwa hawana mchezo. Sasa ni kama vile wanaenda kujichongea wenyewe. Haleluya. Kwamba eti wakati tumelala eti wamekuja wamemuiba. Hiyo ni kesi. Yaani adui anajipeleka mwenyewe kwa bosi wake. Haleluya. Lakini wakawapa fedha waende wakatangaze kwamba Yesu ameibiwa, hakufufuka. Walienda wakafanya hivyo na walipokea fedha. Lakini nataka nikwambie, pamoja na uongo huo, bado matendo yanaambatana na kufufuka kwa Yesu yaliambatana na wanafunzi wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pema, nina mambo mawili sana sana nataka niongee asubuhi ya leo wakati tunaendelea mchana.
Kwa nini kufufuka kwa Yesu ni muhimu? Moja, kufufuka kwa Yesu ni muhimu kwa sababu ya jambo la kutuokoa kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Nitaongea vitu kadhaa hapo. Kutuokoa kutoka katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Ukiimba imba, ukisoma, ukiongea, tukihubiri, unaweza ukafikiri ni kitu chepesi, lakini sio kitu chepesi. Tunaona Yesu anafanya agano jipya. Na hapa tuna maagano mawili, agano la kale na agano jipya. Kwa kupitia mtu mmoja watu wote waliingia kwenye dhambi, kwa Adamu. Haleluya. Lakini kwa kupitia kwa Yesu Kristo watu wote wanapata ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na shule fulani ya sekondari enzi hizo, mahali fulani. Ile shule sio kama hizo sekondari za sasa hivi, eti mtoto yuko sekondari na miaka 10, miaka 11, miaka 12. Kipindi kile mtu yuko sekondari na miaka 20. Mtu anaanza la kwanza na miaka 15. Yanaenda shuleni ndevu zimeshaota. Haleluya. Sasa sekondari hiyo ilikuwa na wanafunzi wakubwa sana. Na ile sekondari ilikuwa imeshindikana kwa vurugu. Kila walimu wanaopeleka wanapigwa, wanafanyiwa vurugu. Kwa hiyo unakuta maendeleo ya shule yakawa yanafanyaje? Yanashuka. Serikali ikawaza tunafanyaje? Kila wanayempeleka anashindwa. Baadaye wakawaza, wakafikiri, wakasema ile shule bora tuifunge tu iondoke. Lakini akatokea mwalimu mmoja jasiri, ni bwana mdogo tu, akawafuata watu wa serikali akasema, nipelekeni mimi nijaribuni, niende, mimi nitaweza. Ni bwana mdogo. Serikali ikawa na mashaka, yani tumepeleka majitu yenye akili zao yenye nguvu zao, wameshindwa. Huyu bwana mdogo hata kuoa hajaoa, atawaweza hawa? Basi wakamruhusu akaenda. Alipofika yeye alijua kabisa kama atatumia namna za kawaida hataiweza ile shule. Kwa hiyo alichokifanya, akaitisha kikao cha wanafunzi wote. Walipokuja akasema, nina ajenda kubwa mbili. Ajenda ya kwanza, tutengeneze sheria ya namna gani shule iendeshwe. Na ajenda ya pili, tuchague viongozi watakaosimamia hizo sheria za shule. Wanafunzi wote wakashangilia, wakasema hiyo ndio sawa bwana. Basi sheria zikaandaliwa, zikapitishwa na viongozi wakachaguliwa. Kwa hiyo mwalimu yale akawa anakaa tu anaangalia mambo yanavyoendelea. Sasa kulikuwa na sheria, ikitokea mtu mmoja au kati ya wale wanafunzi amefanya kosa, anatakiwa achapwe bakora 20 kama zile za mkoloni. Nyinyi wa kizazi cha leo hamwezi kuelewa. Zile bakora za mkoloni, kabla hujaenda kuchapwa ni lazima ukapimwa kwanza na daktari. Kwa sababu kama afya yako ni mgogoro unaweza ukafa. Unapimwa kwanza na daktari, daktari aseme huyu kwa kweli afya yake inaweza kustahimili, ndio unaenda kuchapwa. Sasa siku moja kuna mwanafunzi mmoja alienda kwenye matembezi yake, amerudi chakula kimeisha na njaa ilikuwa kali sana kwake. Kwa hiyo alichokifanya, akapita mabwenini kuangalia kama kuna mtu ameacha akiba. Alipoingia kwenye chumba cha kiongozi, kaka mkuu wa shule, akakuta chakula kiko kwenye deni. Kafungua kala chote. Wakamkamata. Walipomkamata wakagonga kengele. Watu wote wakakusanyika. Wakasema, bwana mdogo huyu ameiba chakula, na kwa mujibu wa sheria zetu lazima achapwe bakora ngapi? 20. Bila hivyo haieleweki hapa. Basi na kwa kawaida anayetakiwa kuchapa ni yule ambaye amefanyiwa kosa. Kwa hiyo kaka mkuu ndio kaibiwa. Kwa hiyo anafanyaje? Yeye ndio anatakiwa achape viboko. Kwa yule kijana akalala chini, watu wamezunguka wanashangilia kwamba sheria lazima itendewe haki. Dogo kalala chini. Kwa hiyo kaka mkuu alitakiwa aanze kuchapa. Akachapa fimbo ya kwanza, chapa fimbo ya pili, chapa fimbo ya tatu. Ilipofika 5 wakashangaa bwana mdogo anahemea juu juu, karibu anakata roho. Anayechapa akasema hapa ninaweza kuua. Kwa hiyo alichokifanya, Akawaambia, jamani, aje mwingine, mimi niko tayari kuchapwa kwa niaba ya huyu mtu. Kwa hiyo kaka mkuu ilibidi alale yeye chini, achapwe zile bakora zote 20. Amechapwa akachakazwa chakazwa kabisa, mwili wote umechakaa mpaka bakora 20 zikakamilika. Na zilipoisha watu wote wakashangilia, wakasema safi sana, sheria imetendewa haki. Haleluya. Unamuelewa huyo kaka mkuu anaitwa nani? Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ilipaswa mimi na wewe tubebe ghadhabu ya dhambi zetu, lakini Mungu alipopima akaona uzito wa ile dhambi hakuna mwanadamu anaweza kubeba, na ghadhabu ile hakuna mwanadamu anaweza kaihimili. Ilibidi Yesu ambaye ndio hakimu, si ndivyo? Yesu atahukumu wazima na wafu, si ndivyo? Aamue kuja yeye mwenyewe, apigwe yeye. Haleluya. Haleluya. Ni upendo wa namna gani huo? Kwa hiyo kwa kukumbuka kufufuka kwa Yesu, tunakumbuka kwamba Yesu Kristo amefanya agano, tena ni agano la damu yake mwenyewe. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anasema itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote lakini akapata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini? Maana yake ni kwamba nafsi ya mwanadamu ni ya thamani sana, na ndio maana ilibidi imgharimu maisha Mungu mwenyewe kuja kufa ili atukomboe. Haleluya. Haleluya. Ndio. Jambo la pili ambalo nataka nizungumze leo ni kurejeshwa kwa mamlaka ya utawala. Sisi sote tunaelewa baada ya Adamu kufanya dhambi mamlaka ilipotea. Mungu akaanza kuandaa mpango wa kumkomboa huyo mwanadamu. Mungu akaanza kuandaa mpango wa kumkomboa huyo mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Ni kama ameenda kuzimu kumwambia shetani, hiyo nguvu ya mauti ambayo unaishikilia haina uwezo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo unamkuta Yesu kwenye ile sura ya 18, mstari wa 18 wa sura ya 28, anasema nimepewa mamlaka yote ya mbinguni. Unaelewa hii sentensi maana yake? Wakolosai anaiongelea vizuri sana kwamba mamlaka za usultani, za kifalme na vitu vyote viko chini ya nani? Yesu Kristo. Mamlaka za wafalme, mamlaka za nchi mbalimbali zote ziko chini ya nani? Hiyo ni mamlaka ndogo. Wakati anasema haya maneno, alafu anawaambia watu wake, basi enendeni. Maana anawaambia kwa mamlaka hii nilionayo, nendeni kokote, hakuna chochote kitakachofanya lolote. Haleluya. Haleluya. Kurejeshewa mamlaka. Cha kwanza ambacho Mungu alikifanya baada ya Yesu kufufuka, ametufanya sisi kuwa watoto wake, wana wake, watoto. Kwenye Yohana ile 12, 1:12 asema bali wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika nani? Ndio wale waliaminio nini? Na sisi ni watoto wa Mungu kweli. Haleluya. Tunazaliwa hivi kuokoka tunasema tunahitaji kwa lugha nyingine kuzaliwa mara ya ngapi? Mimi yani nimezaliwa mara ya kwanza kutoka kwa wazazi wangu. Nanielewa eh? Ninapookoka ninazaliwa mara ya ngapi? Nazaliwa mara ya pili katika Mungu. Katika kuzaliwa mara ya pili mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu aliye hai. Na ni kweli mimi ni mtoto wa Mungu aliye hai. Na ndio maana siku nimeokoka, siku nimekata shauri, nikazaliwa mara ya pili, hamu ya dhambi haiko kwenye nafsi yangu. Wachawi hawana mamlaka juu yangu kwa sababu asili yangu sio asili ya kawaida, ni asili ya Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 9 pale anasema kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Anatoa sababu, anasema kwa sababu uzao wake huyo Mungu huyo wakaa ndani yake. Lugha ya Kiingereza inatumia neno seed.
Haleluya. Na kwenye mbegu, ili kitu kibebe ufananisho, kuna DNA iko mle. Unapookoka na kumwamini Yesu Kristo, DNA ya Mungu inaingia ndani yako. DNA ya Mungu ambaye yeye hana hata wazo la dhambi inakaa ndani yako, na ndio maana unaishinda dhambi. Ukiniona dhambi inanisumbua, manake uzao wake haukai ndani yangu. Uzao wa Mungu ukikaa ndani yangu, mimi ninakuwa ni mshindi. Mimi ninakuwa sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiokoka alafu Roho Mungu akakaa ndani yako, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya. Kama kuna watu ambao hawataki kuishi kinyonge kinyonge, ni mtu aliyeokoka, amesafishwa kwa damu ya Yesu, amejaa Roho Mtakatifu, anatakiwa atembee kifua mbele, kwa sababu ulimwengu wa roho, huyo sio mtu wa kawaida. Haleluya. Nyinyi mnaofanya kazi, wewe acha watu wahangaike tu wabebe na hirizi zinazopumua. Wewe ukiona uhakika una Yesu wako sawa sawa, ingia tu, kanyaga kanyaga, pita sawa sawa, hakuna uganga utakaogusa maisha yako. Kwa sababu ulio nayo yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu anaweza, anaishi katika maisha yako. Nikwambie kitu, nyumba anazoishi, unajua Mungu anaishi duniani. Nyumba anazoishi Mungu akiwa duniani ni ndani ya mioyo ya watu waliotubu dhambi zao, wanaishi kwenye wokovu. Mungu hakai kwenye majengo sasa hivi. Mungu anakaa ndani yetu. Anakaa ndani yangu mimi Mkangala. Nikiwa kwenye gari yangu naendesha, yuko mle ndani ya gari. Nikipanda basi, Mungu yuko kwenye lile basi. Nikienda sokoni, kwenye mtaa naopita, Mungu anapita na mimi kwenye ule mtaa. Kwa sababu gani? Anakaa duniani kupitia mimi. Haleluya. Haleluya. Amekuja kurejesha mamlaka. Mamlaka ile ya ulimwengu wa roho iliyopotea ameirejesha. Sio hivyo tu, amekuja kuturejeshea kazi ile ambayo sisi tutakiwa kuifanya. Moja, sisi ni makuhani. Kwani kuna mtu unapotaka kuomba lazima umuombe ruhusa mchungaji? Maana ndio kuhani mkuu hapa. Baba mchungaji, leo nataka nipeleke maombi haya kwa Mungu. Mnafanyaga hivi? Nikiwa na maombi yangu mimi nakuja tu ibadani hapa, piga magoti, Baba katika jina la Yesu. Na mimi ni kuhani, naenda moja kwa moja patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Na ndio maana kwenye Agano Jipya baada ya ufufuo wa Yesu tuna ukuhani wa waamini wote. Kila muamini ni kuhani. Lakini sio kwamba ni makuhani tu, sisi ni ukuhani wa kifalme. Tunafanya kazi zote mbili, yani kuhani na mfalme. Haleluya. Kama kuhani napeleka maombi, lakini likitokea pepo, kama mfalme anasema wewe pepo na kuamuru toka, wewe ugonjwa na kuamuru toka, kama mfalme. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi namaliza, utaenda kula pilau lako. Maana mwingine anawaza si nyama itakuwa imeungua. Ondoa mashaka, Mungu atazima ule moto, nyama haitaungua. Lakini katika kurejesha mamlaka, Yesu amelifanya kanisa kuwa juu ya vyote katika vyote. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Nielezee kidogo hapo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 22. Umefika? Naomba nikusomee. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sasa hapa anasema akavitia vitu vyote chini ya nini? Ya miguu yake. Haleluya. Ukija kithiolojia, Yesu sio mguu. Yesu ni kichwa. Unapozungumzia mguu unazungumzia mwili. Kithiolojia mwili wa Yesu ni kanisa. Kwa leo kwa lugha nyingine hapa Paulo angeweza kusema tu akavitia vitu vyote chini ya kanisa. Haleluya. Manake mpaka Lucifer mwenyewe yuko chini ya kanisa. Aha, unielewi eh? Iko hivi.
Mamlaka ya mtu wa Mungu aliyopo kanisani ni kubwa kuliko ya Lucifer mwenyewe. Na ndio maana mtu aliyeokoka akajaa Roho Mtakatifu sawa sawa, wakusanyike wachawi dunia nzima hawatamweza. Kwa sababu hizo ni network mbili tofauti. Haleluya. Silaha za vita zao haviwezi kukamata network ya silaha za mbinguni, ni ngumu. Haleluya. Yaani protokali ya ulimwengu wa roho, ngoja nishuke hapa kabisa unielewe vizuri. Protokali ya ulimwengu wa roho iko hivi. Pale juu kabisa yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anayefuata kuanzia hapo kwa Yesu ni watu waliookoka wakaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na wanaishi maisha matakatifu. Ndio wako chini ya kichwa cha Yesu ambaye ndio Yesu mwenyewe kichwa, wao wanafuata hapa. Ukitoka hapa, pembeni ya hao watu waliooshwa kwa damu ya Yesu wako malaika. Maana malaika ni watumishi wetu. Malaika hata hapo tunakoabudu kuna malaika wa kutosha wanalinda kusanyiko hili. Iko nguvu ya Mungu inalinda, lakini malaika pia wanalinda. Na washangaga watu wanaochezea wokovu. Ukitoka kwa hao watakatifu, anayefuata chini ni Mr. Devil. Yaani shetani yuko chini. Ndio maana maandiko anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unampinga kwa sababu ni bwana mdogo yuko chini. Unanielewa? Kama uelewi hiyo, kawauliza watoto wa Skewa. So walikuwa wanakemea pepo. So, toka pepo kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wale walikuwa hawana Yesu ndani. Walikuwa sio wana wa Mungu. Walikuwa hawajampokea Yesu aliyefufuka. Pepo akauliza, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, nyinyi ni wakina nani? Unaelewa tafsiri yake? Ngoja nikuelezee kwenye hiyo protokali alafu utaelewa. Ukishuka kwa Lucifer, Lucifer chini yake ana wakuu wa anga wa mabara mbalimbali wanaomsaidia. Wakuu wa anga wa mabara, ukishuka chini yake wakuu wa anga wa nchi mbalimbali wanaomsaidia. Kwa hiyo protokali inashuka mpaka kwenye kitongoji. Yaani wale wachawi wanaosumbua mtaani, wale ni kama tambala la deki. Wao wanakusumbua hao. Wakati mtu aliyeokoka yuko juu sana, ameketishwa katika ulimwengu wa roho na Mungu Yesu Kristo katika mkono wa kuume. Ila tamba hivi ukiwa na uhakika Yesu yuko sawa sawa. Kama yuko sawa sawa, ole wa mbingu na nchi. Ukitoka hivi vichawi vya mtaani, yanakuja mapepo yote na roho chafu zote ziko hapo chini. Ukitoka hapa zinakuja serikali za wanadamu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuwa kiongozi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikupi guarantee ya ulinzi wa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana walio wengi wakiwa kwenye hizo nafasi wanaenda kutafuta nguvu nyingine ya kuwasaidia. Haleluya. Haleluya. Ukitoka kwenye serikali za wanadamu wanafuata wenye dhambi wote. Wao ndio wako kule chini kabisa. Sasa shetani analoga wale wenye dhambi kwa sababu wako kwenye himaya yake, anawaweza. Yeye ana mamlaka zaidi. Anaweza kuwafanya chochote kwa sababu yeye yuko juu. Wana wa Skewa kwa nini? Kwa nini mapepo yaliwauliza? Wale walikuwa hawajaokoka, kwa hiyo walikuwa kule chini kabisa yani. Na huyu haya mapepo ni wa bwana mkubwa kwenye protokali ya ulimwengu wa roho, wana nyota kadhaa. Kwa hiyo kwenye kanuni ya jeshi aliye chini hawezi kumwamrisha wa juu. Wa juu ndio anaamrisha wapi? Wewe unakemea pepo linatoka kwa sababu umeketishwa na Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho juu sana. Siku kiacha wokovu, pepo hilo halitatoka, litakugeuka. Haleluya. Umeielewa hiyo eh? Umeielewa hiyo? Sasa mimi ninayeelewa hivi, mimi kwa kweli Yesu siwezi kumwacha. Kumbuka mimi kama sijaokoka nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa kizunguzungu. Mnakifahamu kizunguzungu? Kipindi nasoma shule ya msingi, Mungu alinijalia uwezo mkubwa sana darasani. Kikianza, yani asubuhi wenzangu wanaenda shuleni, mimi ndio kizunguzungu kinaanza. Unajikuta kama unarushwa rushwa hivi, yani kama mtu anakupepeta pepeta kwenye ungo. Yani huwezi kuamka, unalala ndani unashikia kitanda. Ikifika saa 8 wenzangu wanarudi shuleni na kizunguzungu kinaisha. Natoka tunaenda kuungana wote tunacheza. Siku nilipompa Yesu maisha yangu. Haleluya. Ukiniuliza kiliisha lini, sina taarifa. Kwa sababu nisikilize, wakoloni si mnawafahamu? Wakoloni jamani, hata kwenye historia simesoma. Wakoloni walipokuja Afrika wakataka kuleta, walileta mambo yao.
Sisi tulikuwa tunakulia vile vinanio vile vya kwenye bahari vile vinakuwa kama vidudu gani vile, ndio tunatumia kama kijiko. Tunakwangulia ile. Wao wakasema hivi ni vya kishenzi, tumieni vijiko. Sisi tulikuwa tunatumia miti shamba kujitibu, wakasema hizi ni za kishenzi, tumieni vidonge. Haleluya. Nataka kusema hivi, taratibu za watawala, yani mtawala akija mahali ni lazima aondoe taratibu zenu, alafu analeta taratibu zake. Kama kuna vitu vifai ataviondoa, ataweka yeye ambavyo anaona anafaa. Sasa iko hivi, mtu akiwa bado ameokoka, ameshikwa na mazimu na mizimu, ameshikwa na mipepo, ameshikwa na maroho mabaya, maroho machafu, roho ya dhambi. Yesu akija, taratibu hizo zote za dhambi na mizimu na mapepo zinatakiwa ziondoke ili Yesu alete taratibu zake. Haleluya. Ndio kilichotokea kwangu baada ya Yesu kuingia ndani, kizunguzungu kiliaga chenyewe. Unajua nilishangaa sana. Kuna mama mmoja alikuwa anajifanya mwema sana kwangu. Akiniona mjukuu wangu, tulipanga siku ya niletee kuku nifuge. Nikawa najiuliza huyu kuku, kwani mimi ni mfugaji wa kuku? Kumbe ile kuku bwana alikuwa anawezekana alitegesha mapepo. Siku yeye anapanga wiki ijayo aniletee, Jumapili ya leo mimi nikaokoka. Baada ya kukutana naye hata kunisalimia alikuwa anaogopa. Haleluya. Haleluya. Huyu Yesu amefanya kazi sio ndogo wewe. Ndio maana wale watu sio wa Kijitonyama wakasema hakuna mwanaume kama Yesu. Sio mchezo. Wao unafikiri kirahisi rahisi tu unapiga pambio hapa, unabubujika, unafurahia, unafikiri ni mchezo. Amefanya kazi nzito sana. Kazi ambayo sio ya kipekee. Kazi nzito. Na shetani anajua tukifahamu ukweli huu, yeye katika ufalme wake atapata shida. Unanielewa? Na ndio maana huwa analeta mambo ya kutudharaulisha, kuonekana sisi hatuna akili, kuonekana sisi hatuna maana, kuonekana sisi hatuna nguvu yoyote. Ni muongo. Kupitia Yesu mwana wa Mungu ambaye tunakumbuka kufufuka kwake leo, yeye ni mshindi na sisi ni washindi pia. Na sisi sio watu wa kawaida. Usitishike na wale ambao mmepanga maduka wote mnauza hapa, wanaenda kwa waganga sunani kaja kuweka ilizi. Usitishike nao, wewe liitie tu jina la Yesu. Hizo sanamu zote na mapepo yote na mailizi yote yatasalimu amri kwa Yesu Kristo. Kama unielewa, kawauliza Wafilisti. Walibeba sanduku la agano wakaenda kuweka kwa Mungu wao Dagon. Nini kilitokea? Oh, haleluya. Mahali ambapo yuko Yesu, shetani hawezi kusimama. Mahali ambapo yuko Yesu, mapepo hayawezi kusimama. Tumerejeshewa mamlaka. Siku moja tumelala tukiwa kule Morogoro usiku, tukasikia kishindo kwenye bati kubwa, kishindo kama vile mtu amerusha tofali ya block. Tumestuka usingizini, tulikuwa na mke wangu tumelala. Mama akaniambia tuanze kuomba, tuanze. Nikamwambia tulia, tulia. Haya ni mashetani na mapepo, hawezi kutuamsha haya. Subiri muda wetu ukifika wa kuomba tutaamka. Unajua kilichotokea? Tukasikia mtu amepita dirishani ametoa sonyo la nguvu sana. Yaani kwamba hao wajinga kabisa. Mimi nifikiri watainuka watetemeke. Mtu wa Mungu aliye na nguvu za Mungu hatishiki na vitisho vya shetani. Siku moja Martin Luther amelala usiku. Amelala, amejifunika, akawa anasikia vitu vinagonga gonga kwenye chumbani, yuko peke yake, anasikia tu vitu ko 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 ko. Akasikia kuna nini? Akafungua hivi. Alipofungua akalikuta pepo liko mle ndani. Alipoliona, maana pepo lilitaka huyu Martin Luther aanze kutetemeka. Alipomuona akainua mikono juu akasema, nakushukuru sana Mungu kwa kuniongezea walinzi humu ndani. Kwamba pamoja na hilo pepo nalo limewekwa kama mlinzi anilinde. Siwezi kuliogopa. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuguswa na shetani kwa sababu nyaya za katani, kamba za katani haziwezi kuunga umeme. Ibilisi anatumia za katani, Mungu anatumia kopa waya. Hizo ni nyaya mbili tofauti, haziwezi kukamata network. Otherwise wewe mwenyewe umefanya dhambi. Usipofanya dhambi, shetani hawezi kukukamata. Kuna mambo mengi tunaweza tukazungumza umuhimu wa ufufuko wa Yesu, lakini leo nimechagua kuongea mambo mawili tu: kuturejesha katika utakatifu, kutuondoa katika dhambi, lakini la pili, kuturejeshea mamlaka iliyopotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Silaha kubwa anayetumia Ibilisi kwenye urithi tuliopewa ni kutuingizia hofu na mashaka. Unaanza kujiwazisha hivi ni kweli itakuwa hivi, isipokuwa hivi itakuwaje? Sio kazi yako. Wewe cha kufanya ni kuamini tu kile ambacho Yesu amesema katika neno lake. Kama ni uponyaji, wewe weka mikono tu ya wagonjwa watapokea afya, kwa sababu swala la kuponya yuko Roho wa Mungu ambaye ni kidole cha Mungu kitafanya kazi hiyo. Haleluya. Haleluya. Dunia ilianza kutaharuki baada ya Yesu kufufuka, kwa sababu shetani aliwatumia Wayahudi akifikiri amemaliza kazi kumuua Yesu. Kumbe kule kumuua Yesu ndio anakamilisha mpango Yesu, mpango wa Mungu wa ukombozi. Kwa kuna wakati mwingine adui anafanya mambo akifikiri anakukomoa, anakumaliza, lakini ndivyo anakusukumia pale ambapo Mungu amekusudia wewe ufike. Haleluya. Haleluya. Mimi siogopi. Tuliongea vitu vingi sana kwenye semina yetu siku mbili. Tukasema sisi walokole tumepata neema ya kumwabudu Mungu aliye hai. Sisi hatuabudu Mungu aliyekufa. Hatuabudu hayati Yesu sisi. Sisi hatuabudu hayati Yesu. Sisi tunamwabudu Yesu mwana wa Mungu aliye hai, anayeishi hata sasa, yuko hapa, anaishi, na leo hapa atafanya mambo yake. Wale wenye shida, wale waliofungwa, wale wenye magonjwa, wale wenye mambo makadha wa kadha, Yesu atafanya mambo yake leo hapa. Yesu. Nilijaribu kusoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza, jinsi Yohana anavyomuelezea Yesu aliyefufuka, anatisha. Anasema sauti yake ni kama ya maji mengi. Anasema macho yake ni kama mwali wa moto, uso wake unang'aa kama jua. Sio wa kawaida. Sasa Yesu huyu anayesifiwa hivi, naambiwa huyo ndio mwokozi wangu, alafu anaishi na mimi. Mimi sio wa kawaida. Yaani hata ukitazama uso unaona kuna mwana wa Mungu yuko hapa. Haleluya. Haleluya. Yesu anataka aonekane ndani yako kwa sababu Yesu anaishi ndani yako. Sio mtu wa kawaida. Unanielewa? Na ndio maana nimejifunza, wanasema maiti ya mtu aliyeokoka haifukuliwagi na wachawi. Hawagusi ile nini, ile ni network nyingine, haikamati kule. Kodi zao hazishiki kule. Wakijaribisha hazikamati. Wewe unaonaje mwili wa mtu ambaye amejaa upako wa Roho Mtakatifu anaitwa Elia, maiti ilirushiwa kwenye mifupa yake, mtu akafufuka. Ule upako uliendelea kukaa, maana mle ndani alikaa Yesu. Haleluya. Alafu kuna watu wanachezea chezea wokovu. Wewe wokovu hauchezewi wewe. Unaelewa? Wewe unachezea dhahabu chooni. Unanielewa? Yaani hiyo wokovu ni ya thamani sana, ni ya milele. Haiharibiki. Petro anasema nyinyi mmepewa wokovu wa kutokuharibika. Yaani huo wokovu ni wa milele, hautaharibika. Mchana wa leo nataka kuomba na mtu hapa ambaye anasema ninatamani kurededicate tena maisha yangu kwa Yesu Kristo. Inawezekana umelegalega katika mambo mengi mbalimbali katika wokovu wako, lakini leo iko fursa kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Pengine umelegalega katika mambo ya ibada, umelegalega katika mambo ya maombi, umelegalega katika mambo ya mifungo, umelegalega katika uaminifu katika vitu mbalimbali. Leo nataka niombe na wewe, unasema kwa kweli kazi ya msalaba nimeifanyia mzaha mzaha, ninahitaji maisha yangu kuyatoa upya tena. Unaweza ukaja hapa mbele. Hallelujah. Jesus. Mungu akubariki. Wewe unaelewa. Njoo, Yesu Kristo ni mwema na ana upendo mwingi sana. Hakuiti ili akuhukumu, amekuita ili aachilie neema yake kwa sababu anakupenda. Shendereka pasokoro. Maisha yako yamekuwa hayaeleweki, unataka tena uanze upya na Yesu. Sogea hapa mbele, njoo tu. Nguvu ya ufufuo iko hapa tena. Njoo, njoo, njoo. Usije ukaogopa mtu kwa sababu huyo hakufahamu.
Hana mkataba na wewe. Yesu peke yake ndiye anakujua. Huyo ndio rafiki wako wa kweli. Mara nyingine, wakati mwingine tunaogopa watu. Watu hawana uwezo kutufanya lolote, ni macho yao tu yanatisha. Lakini yuko yule atupendaye.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yuko yule atupendaye. Njoo, tunakusubiri.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Tunakusubiri. Rende masekere bakura. Shantaraba, funika macho yako. Kwa taarifa yako, Yesu mwenyewe yuko hapa. Yaani usinisubirie mimi mchungaji. Kuna kitu ataendelea kufanya hapa. Funika macho yako. Kuna kitu kitakuwa kinaendelea kufanyika hapa.
Yesu akaingia gharama,
Yes. Kande masikirika pashekereba. Ende makaraba sikirima.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Yes. Ninaona neema nyingi inaachiliwa. Ninaona mabadiliko mengi yanatendeka kwako.
Alilipa
Ninaona uwezo wa Bwana mwingi uko mahali hapa. Katika jina la Yesu.
kwa gharama
Kuna nguvu isiyo kawaida inashuka hapa sasa.
mauti, alilipa deni langu kwa gharama
Yes. Niombe wachungaji tuje tuombe na hawa watumishi wa Bwana. Njooni wachungaji. Kuna kitu Yesu anafanya mchana wa leo kwako. Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kinatokea kwako sasa. Weka mikono juu ya watu, kuna neema ya Mungu inaachiliwa kwao. Wanaanza upya tena katika jina la Yesu. Koreka pashakaramakura. Shendereke porimarabashekerema. Kwa jina la Yesu, rehema ya Bwana ikashuke juu yako. Neema ya Bwana ikasheremka juu yako. Uwezo wa Bwana ukashuke juu yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana mwenye mamlaka, shusha rehema zako juu ya watu wako, juu ya watoto wako. Achilia neema yako, achilia uwezo wako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Msamaha wa Yesu, msamaha wa Yesu, msamaha wa Yesu ukakufikia katika jina la Yesu. Neema na uwezo wake ukawe juu yako, ukawepo juu yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye mamlaka na uwezo, onekana kwa ajili yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, neema yake ikashuka juu yako, ikashuka juu yako, ikashuka juu yake, ukaanza upya, ukaanza upya, ukaanza upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama unaumwa ugonjwa wote, kama unaumwa ugonjwa wote, umeambiwa ni ugonjwa unaotisha, haijalishi ni ugonjwa gani, sogea hapa mbele. Uko muujiza wako mchana wa leo, uko muujiza wako mchana wa leo. Una jambo lolote gumu ambalo akili za kibinadamu limefika mwisho, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele. Nyinyi ambao mmeshakoja ombea, rudi nyuma kidogo. Nyinyi njooni kabisa mbele hapa. Njoo hapa mbele. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi ni kisukari, haijalishi ni HIV, haijalishi ni kansa, haijalishi ni lolote. Yuko Yesu aliyefufuka leo, ambaye mauti ilimuogopa, ambaye mauti ilimkimbia, mauti ilimuogopa. Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaweza. Njoo tu, usiogope. Unapokuja hapa usione mashaka. Yesu hajaribishi, Yesu anaponya kweli, Yesu anafungua kweli, Yesu anaweka huru kweli, katika jina la Yesu. Kuna nguvu hapa sio kawaida inatembea.
Wewe ambao unaumwa, shika pale ambapo panasumbua. Umeambiwa sio una uvimbe, umeambiwa sio una kisukari. Kama una ugonjwa wa jumla ambao mwili mzima upo, kamata kifua chako, kamata kifua chako. Kuna kitu kinaweza kutokea mchana wa leo.
Magonjwa
Kuna jambo linaweza kutokea sasa hivi. Sasa hivi uponyaji unatokea. Nisikilize nikwambie, Yesu anapokuja kukuponya hategemei kukuchoma sindano, hategemei kufanya operation kwako kwa kutumia mkasi au ganzi, hategemei yeye vidonge akupe ndio uponye, akuponye. Sikiliza, nguvu zake zipo hapo. Ugonjwa wa kila aina utatoroka wenyewe, utakimbia wenyewe, utaondoka wenyewe, kwa sababu anao uweza wote.
kansa
Mkono wako mmoja inua juu namna hii.
Nani kama
Kuna kitu kinafanyika hapa sasa. Kuna kitu kinafanyika hapa.
Mungu wetu, magonjwa
Tayari Yesu ameanza kazi. Tayari Yesu ameanza kazi. Magonjwa anaanza kuona anateketea. Kila dhuluma katika afya yako, kila dhuluma katika mambo yako ya familia, kila dhuluma katika biashara yako, kila dhuluma katika mambo kadha kadha yanaanza kuteketezwa sasa. Yanateketea, yanateketea, yanateketea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapotamka amri hii, kila tatizo aya, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Tii mamlaka hii kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila aina tatizo, kila aina ugonjwa, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima, ninaamuru kupokea, milango ikafunguliwe, milango ikafunguliwe kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako sasa, anza kumshukuru Mungu. Kuna kitu kimefanyika hapa mchana huu wa leo. Kuna jambo Yesu amelifanya, kuna jambo Yesu amelitenda, kuna jambo Yesu amelitenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna kitu kimefanyika tayari, kimefanyika tayari. Ugonjwa umetoroka, uvimbe umeyeyuka tayari, kisukari kimerudi hali ya kawaida, sukari ya mwili imerudi kawaida, ukimwi, virusi vimeondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walisema ushiki mimba, tayari kizazi kimetengenezeka, kizazi kimekaa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uzima wa Mungu umefurika tele ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Asante Yesu, asante,
katika jina la Yesu. Tayari unaweza kuendelea kujikagua, tayari kumefanyika.
asante,
Yesu sio mganga wa kienyeji. Yesu ni Mungu aliye hai. Yesu ni muumbaji wa ulimwengu. Yesu ndiye aliumba wanadamu wote. Yesu ndiye aliumba watu wote katika jina la Yesu.
Asante.
Haleluya. Kuna mambo yasiyo kawaida yametokea kwako. Ameondoa maumivu yako. Historia ya maisha yako imebadilika. Usitembee na kumbukumbu za kale. Kuna kitu kipya kimezaliwa kwako leo. Kuna kitu kipya kimezaliwa kwako leo.
Asante, asante, asante Yesu, asante kwa wema wako, asante.
Haleluya.